Jahazi TV.
La kwanza tumshukuru Mungu sababu timu zote mbili hamna injury aina yote, na la pili tuwe hard luck yani kwa sisi Mlandege na Mwembe Makumbi. Lakini tathmini ya mpira kwamba leo kwamba kipindi cha mwanzo Mwembe Makumbi wameonekana kwamba wamedominate sana mpira, lakini sasa kwamba chance hawajapata nyingi. Lakini kipindi cha pili tumedominate sisi Mlandege na nafasi tumezipata, lakini ukosefu tu wa umakini wa striker wetu ndio uliotuambukia kwamba kupata draw ya moja kwa moja. Unajua mpira dakika 90, siwezi kusema kwamba ugumu wa uwanja wa nyumbani yani Unguja kwa kupata pointi 3 Mao Setungi ni mpira. Lakini kwa sababu tumetoka na confidence yetu ya kutoka Pemba tukapata pointi 6, tukaingia hapa na hata wachezaji wote wametupa go ahead kwamba bwana tutajitahidi walimu kushinda mechi ya kesho, yani ya leo ya Mwembe Makumbi. Lakini by the way Mungu kajalia kwamba tumetoka sare ya bila kwa bila, tunashukuru pia, lakini tutaangalia katika mazoezi ya wiki inayofuata kuangalia tu tutaweka maneno yapi katika striking kupata magoli mechi zinazofuata.
Kwanza nashukuru tumetoka salama, na nashukuru nimeondoka na pointi moja, na hii ndio inaonyesha ligi ya mara hii ni ngumu sana. Kupata pointi moja lazima ushukuru. Mimi nashukuru sana vijana wangu, najua tumeanza ligi hatukuanza vizuri, lakini kila tukienda naona performance inakuja vizuri na mimi inanipa imani vile vile. Kubwa zaidi nitarudi katika uwanja kurekebisha, kwa sababu matatizo yangu ni finishing. Nimepata nafasi nyingi lakini hatukuzitumia vizuri. Kubwa zaidi nitajipanga vizuri katika mazoezi, kujiandaa na mechi ya tarehe 14 na KVZ. Inawezekana viongozi, inawezekana walimu ukatafuta wachezaji ambao wa ile nafasi ya sawa ambao na wakaperform vizuri katika pre-season, lakini katika ligi huoni kitu. Ndio tatizo kubwa hilo. Naona hiyo ndio tatizo kubwa hilo. Tumetafuta wachezaji kwa sababu tangu msimu uliopita ilikuwa ni striking ndio haina matatizo. Tumetafuta wachezaji ambao nafasi hizo na wametrain vizuri katika pre-season, wameperform vizuri, lakini katika mechi ya kweli kweli zero kubwa hizo. Lakini hata hivyo kwa sababu ni wetu, bado mechi 8 kumaliza mzunguko huu, tujipanga hao kila siku najaribu kuwanoa ili waingie vizuri katika kumalizia vizuri katika ligi iliyokwisha, na hii ni iko tofauti kabisa, kwa sababu hao wamepanda daraja. Mimi nimejoin baada ya msimu huu umeingia hapa. Msimu uliopita hao wamepanda daraja alafu ndo wakacheza hii. Sasa kubwa zaidi, unajua Zanzibar ilivyo, wamewadharau kipindi cha mwanzo, na hawa walikuja ile moja moja kwa moja, unaona, umewasha moto mwanzo ndo wakaperform vizuri. Lakini sasa hivi kuna wachezaji wengi wametoka, unaona. Sasa tumetafuta wengine kwa jalizia, ni kwa tatizo sana hiyo, mpaka ujirekebishe, unachukua muda sana. Ndio kitu ambacho kinatukwaza mpaka sasa hivi. Waendelee kutusupport kwa sababu ni timu yao, na hatuwezi kwa wachezaji kuwaondoa kwa kipindi hichi. Lazima tumalize dirisha dogo ndio tutapata nafasi nyingine ili kujalizia nafasi nyingine.
Ni tamati mtazamaji wa Jahazi TV ya ligi hii ya PBZ Premier League hapa visiwani Zanzibar, ambapo timu ya Mwembe Makumbi imecheza na Mlandege na kutoka bila bila, yani 0-0, hakuna walio mfunga mwenzie. Nikiripoti kutoka uwanja wa Mao Zedong hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Abdul Hamid Isa wa Jahazi TV.
Jahazi TV.